Mamangu alikosana na babangu nikiwa 4 months old. He married another woman. So I was totally rejected kabisa. Unajua mamangu ilibidi sasa ili achunge ndoa yake, unaelewa?
Okay.
Lazima angenirudisha kwa shosha yangu ambaye ni mamake. Mimi ni mjanja bro, nilikuwa nimetoka Migori hadi Nakuru.
Kwa mguu tena.
Unajua ni si kwa mguu? Singetembea from Migori to Nakuru. Nilitumia basi. Unajua basi hiyo basi nilitumia nyuma chini. Sijui kama unaelewa. Unajua hizo basi sikuangusha kiti, nilikaingia tu chini ya kiti.
Ukaangusha kiti. Yaani ukalala huko chini ya kiti, huku chini wanaitanga, hey, Wakikuyu wanaita rungu.
Yes. Nitakuwa mwazi, niwaekee watu, wajue Max ni nani. Street kids wanasuffer. Hakuna mtu anakea. Especially wasichana. Mimi ni boy. Wengine sasa inafika ngadi time wana bro ni uchungu sana. Ni uchungu sana and I can, yani ni uchungu. I hope hata wewe unaelewa. That's how I found myself
Ati Baba Ngwash na Mama Ngwash.
at Baba Ngwash na Mama Ngwash. Walikuwa wazazi wazuri sana. Cause street kids are being neglected. Wanaonwa kama watu sio watu. Naweza ambia watu hii kitu sio yangu peke yangu. Yule mwingine mwenye na feel kama tunaweza ungana na yeye. Unaelewa? Tunaweza saidiana naye to give the smile back to the street.
Hey guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Here we talk real. Even if we're gonna change the content very soon, lakini tunaendelea na content tuko nayo ama tutafungua channel nyingine, lakini tunaendelea na content tuko nayo. So hey, leo nime tafuta Max. Max tumepiga, I'm sorry. Max tumepiga na yeye story kidogo juzi kwa simu, tukaongea tukaongea juu naona Max kuna shughuli zenye anafanya zile zinaweza saidia jamii as the community. Max ameamua kufanya kazi juu ananiambia the same same story alipitia akizaliwa na saa hizi bado Max ameamua kuingia kwa street kusaidia hawa street boys. Na before niendelee, Max ni aje?
Poa sana bro, vipi?
Nimepitia channel yako.
Yeah.
Kitu ya kwanza umeamka je bro?
Nimeamka fresh.
Nimeamkia kwako venye tu ulisema tupatane. Mimi nikaona niamke mapema nikuje before nifanye shughuli zingine.
Nashukuru sana.
Life inakupeleka je bro?
Inanipeleka fresh. Kung'ang'ana, kupambana na lazima tuishi bro. Yeah, lazima tuishi.
Yeah, lazima tuishi. Max, nimepitia some of your videos kwa YouTube channel yako. Inajiita Max what?
Max 254 Foundation.
Max 254 Foundation.
Yeah.
Nimeona kuna venye umejaribu kupitia directors wananiambia nini?
Face huku asiangalie chini.
Oh, you directors wananiambia you have to face the camera.
Iko sawa ama inaonekana?
Iko sawa. So Max, nimeona umeenda kwa street. Nimekuona Roysambu, nikakuona kwa different streets ukisupport these street boys ama street what wanasemanga street children ama street
Yeah. Ni street kids, street kids, yeah.
kizungu ndo inaletanga shida kidogo.
Naelewa.
So umeamua kuwasaidia. Max, mbona ulikaa ukaamua ukafungua YouTube channel na ukaamua useme uanze kusaidia wa street kids?
Okay, unajua kulingana na story yako venye, story yangu venye ilikuwa huko Eastern TV.
Oh, kuna story yako ilikuwa Eastern TV.
Yeah, kuna story yangu imekuwa huko Eastern TV, a very painful one, but unajua lazima mtu aheal, unaelewa? Na lazima maisha iendelee. So mi maisha yangu bro imekuwa maisha ingine duni, yani hali yangu haijakuwa fresh kutoka utotoni, lakini kufika hapo hivyo venye nilikuwa nimefikisha 5 years nilijikuta kama nilikuwa children's home of which I sita mention hapa mbele ya kamera. Then from there nikaadoptiwa. You know adoption, I don't know kama unaelewa.
Yeah, adoption naelewa ni mtu anakumiliki.
Exactly.
Yeah.
So you know me, I had a father, I had a mother, I had a brother, but they were not my biological whatever, unaelewa. They were not my biological parents, the brother was not my biological brother. So, but venye tuligrow kama tulikuwa pamoja, unaelewa. Of which tulikuwa tu kama familia. So you know venye mambo ilikuwa, the mistreatment, hizo vitu zenye nilikuwa nimejipatananga nazo huko. Zilikuwa vitu zenye siwezi sema sana cause I hope the people who watched Eastern TV knows everything that happened. So kutokana na hapo mi nilikuwa nimeamua cause I started my life from a very humble way. I hope hata unaweza ona venye niko. I'm that humble guy. Though mi nimekuwa mtu mwenye amekuwa na gari yake, nyumba nzuri, kila kitu, pesa, nimetravel kutoka Canada. So those are past stories.
So nilikuwa nimeamua kulingana na venye story yangu venye ilikuwa huko. I decided to start. Niliona like mimi naweza fanya nini? Cause unajua nilikuwa nimepata jina. I had a name, though jina yangu sikuipata kwa uzuri. Nilipata jina yangu kwa ubaya. So unajua mimi nilikuwa natembea huko watu like wako Max, Max, unaona? Hakuna mtu anitambui, unaelewa? So nilikuwa nimeamua like kutokana na story yangu, mbona nisikama hapa at least mi pia nisaidie mtu, unaelewa? Nisaidie mtu. Na ile uwezo yangu, unajua huwezi sema like unataka kuwa mtajiri ndio usaidie mwingine. Hata kama hauna, but uko na uwezo ya kusaidia mwingine, kwa sababu kuna ule mwingine hana kabisa.
We saidia.
Wewe uko unayo, si ndio? So lazima ukuwe na ile uwezo ya kumsaidia at least ye pia afeel hiyo love, unaelewa?
Yeah.
So nilikuwa nimeamua nilienda to an extent of which I used my resources yenye nilikuwa nazo. I started a foundation of which I could visit the streets. Ni venye tu na plan kuadopt, ni venye tu sijafika hiyo kiwango ya kukua na kumiliki mtu. Cause hizo process bado ni mingi, unajua lazima ujue huu mtu anatoka wapi ama ana wazazi totally. So natafuta njia ingine, nilikuwa nimetafuta njia ingine ya at least nione wanakula. Nikiwa na uwezo lazima ni make sure wamekula.
Ndio sasa unaenda kwa street, naona ukiwabaia vitu kidogo kidogo, maziwa, mkate.
Ndaenda kwa street. Yeah, naweza nunua maziwa, naweza amua siku yenye niko free, siku yenye niko free, naweza enda street ninunue kama maziwa yangu kangu, kama nitumie hata nichome hata pesa kadogo, ninunue maziwa, ninunue mkate, ni make sure wamekula. Badala ya kukula tu glue. Hizo glue zijui wanaonekanga aje, na make sure wamekula mkate na wamekula kitu yenye inafaa.
Inafaa, yeah.
Yeah. So niliamua tu hivyo.
Okay, Max, by the way, it's a painful story. Sasa wewe street gani ulikuwa ndo ukakuwa adopted?
Mi nimekuwa Nakuru. Unaelewa Nakuru? Sijui kama umekuwa Nakuru.
Nakuru nimepita pita, nimepita pita Nakuru eh.
Umepita Nakuru. Nimekuwa Nakuru. Unajua mi sasa sikuwa nilianza nilijikuta kwa street then nikakuwa orphanage. Yeah.
Max, hapa sasa nataka kuchimba hapa nyuma nirudi.
Okay, no.
Ulijipataje kwa street? Juu hata pia wewe naona venye unauliza hawa vijana hawa ukiwapata unawaulizanga. Ulijipataje? From your side, wewe ulijipataje kwa street? Ndio ukajipata huko Nakuru kwa street.
Okay, mimi story yangu sasa nitaiweka wazi cause unajua hata huko Western TV hakuna mtu aliniuliza like nini, cause unajua vitu, it was a very painful story, mara mambo na dem, mara nini mali ika confuse, hakuna mtu alikuwa anajua Max ni nani kwanza.
Alijua kuku Max ni nani sasa. So sasa mimi nimetaka sasa wajue who is Max.
Wow, napenda hivyo sana.
Yeah.
Unajua leo sasa nitakuwa mwazi, niwawekee watu wajue Max ni nani. Mimi kwa majina zangu naitwa Maxwell Sudi Ochieng.
Maxwell Sudi.
Unaelewa?
Yeah.
Mimi ni Mjaluo. Lakini mimi siwezi ongea Kijaluo. Kwa nini?
Kwa nini?
Mimi when I was 4 years, kulingana venye story venye nilikuwa nasikia, mimi wazazi wangu, my dad, my biological dad sasa, venye nilikuwa nasikia story, cause unajua nilikuwa na auntie yangu, nilikuwa nakaa na auntie yangu, a sister to my mom.
Wapi uko sasa, Kisumu ama wapi?
Sasa tulikuwa tunakaa place inaitwa Ahero.
Ahero, nimeisikia tu but sijui ni wapi.
Unajua Ahero?
Nimeisikia tu but sijui. Ahero nimeisikia.
Yeah, so Ahero ni place unapita ukienda Kisumu. Hiyo sasa ni Luo South Nyanza. So Ahero nilikuwa nakaa na auntie yangu. Kuna auntie yangu alikuwa place inaitwa Migori. Migori. Sijui kama ushaisikia.
Migori nimeisikia.
Umeisikia?
Hata niko na mabeshte huko Migori.
So kulingana venye nilikuwa nasikia story yangu, mimi si ati nilikuwa nimezaliwa na mom na dad. Mamangu alikosana na babangu nikiwa 4 months old. He married another woman. Venye alioa mwanamke mwingine wakaachana, na si ati kuachana, my mom tried at least, alikaa kidogo hadi nikafikisha kitu kama 7 months, I don't know. Kama ye mwenyewe ndiye alikuwa anafanya hizo shughuli zote, the support from her mom who is my grandmother now. Sijui kama unaelewa story.
Nimeelewa.
So venye ilikuwa hivyo, unajua sasa uwezi umeolewa mahali uko peke yako, cause my dad alikuwa anafanya kazi kwa kampuni fulani of which I will not mention, but I don't know whether I just mention, I don't know. Alikuwa anafanya kwa kampuni fulani inajiitanga Sony Sugar Company. So my dad was there. This is a true story. So venye alikuwa huko, she abandoned my mother and me. By that time I was the only son. Wakakaa huko na uso huyu mwanamke mwingine hadi ikakuwa sasa mamangu akachoka. So unajua ukikaa kwa wenyewe hakuna mtu anakushughulikia na huyu ndio bwanako.
Ilibidi arudi kwa mamake mzazi sasa ambaye ni shosho yangu.
Mzazi. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So venye alirudi kwa shosho yangu na mimi nikagrow kidogo kidogo. By that time I was a kid, I could not know. This is a story that I was being told and it is a true story.
Mm.
So venye ikakuwa hivyo, unajua mamangu sasa angekaa kwao. Unaelewa? Lazima angetafuta maisha. So venye ili kutafuta maisha, hii harakati ya kutafuta maisha, akaolewa kwingine.
Kwingine. Mm.
Venye alikuwa ameolewa kwingine, unajua bro, si kila mwanaume ataku accept na mtoto.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
The moment kama wewe umeaccept mtu ama bibi na mtoto wake ambaye sio wako, wewe ndio mtu, wewe ndio yani nakutambua kama binadamu, yani uko na ile ubinadamu ndani yako, ile utu ya ubinadamu ndani yako.
Mm. Wewe ndio mtu. Mm. Utu eh. Mm.
So mamangu alijikuta like sasa they were like walikuwa na arguments, yani kila time mara nitaki, si unaelewa?
Mm. Mm.
So unajua mamangu ilibidi sasa ili achunge ndoa yake, unaelewa?
Okay. Mm.
Lazima angenirudisha kwa shosha yangu ambaye ni mamake, unaelewa?
Mama yake. Mm.
So venye alinirudisha huko mimi nikakaa,
Kumaanisha kwenye wewe kwenye mama yake alioleka, huyo ulikataliwa, ulikuwa rejected eh.
Yani walinikataa, nilikatali, yes, I was rejected
Sasa ndo mamako asave ndoa yake, ilibidi akutoe kwa hiyo familia yenye ameoleka, akurudishe kwa shosho yako mama yake sasa.
kwa shosha yangu, mama yake mzazi.
Uh-huh.
By that time I think I was somehow 2 years, unaelewa?
Mhm. Mm.
Mi hapo sikuwa najua chochote, but there are stories that hiyo time nikizifuatilia I could now know, I could now trace, unaelewa?
Mm. Mm.
So ikafika time sasa mamangu kidogo kidogo akapata kijana.
Mm.
I hope so, alipata kijana. Venye alipata kijana,
Mm.
so I was totally rejected kabisa. So mi nilikuwa najua tu like mimi hakuna mahali naweza enda, na unajua siwezi kuwa mtoto wa shosho yangu, cause unajua hata hao watu wa hiyo like wa familia wa shosho yangu hawawezi nikubali.
Kwenye unaweza enda. Mm. Huwezi. Mm. Mm.
Siwezi miliki kitu chochote kulingana na kimila ya Wajaluo. The moment wewe ni up, yani the moment wewe sijui, I don't know how to call it, but you don't belong to that family, kitu yoyote, na utapata matusi yeah, utapata matusi, hautatreatiwa kama exactly.
Wewe si wa hiyo familia. Family huwezi miliki kitu yote. Tunasemanga inheritage kwa kizungu, huwezi inherit anything. Mm. Mm. Wale watoto wa familia yenyewe.
So me, I was being rejected all of a sudden.
Mm.
Maisha ilikuwa ngumu sana. Kuenda shule nilikuwa naenda barefooted, of which it was not good.
Mhm.
By that time things were not that serious.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaweza tembea mguu tupu, suruali ikitoboka huko nyuma, unaelewa?
Unaishiki. Mm.
So mimi nilisema like hii maisha siwezi kaa, cause ilikuwa maisha ingine ngumu, but me I was sharp. Hata nikiwa mtoto I was very sharp.
Chapa.
Mi nikakimbia nikaenda Ahero. I walked from Ahero to Migori town.
Mhm. Hiyo ni kilomita kangapi?
It's a very it, bro, yani I walked like, yani si ati nilitembea siku moja, ni place huwezi tembea siku moja.
Mm.
I was branching, sijui I was like 4 4 4 4 nikielekea 5 years.
Hapo ukiwa na miaka ngapi? Mm.
Nikatembea. I don't know kama unajua mtoto wa 4 years. Hata sikuwa najua kuongea. Hata ulikuwa unaweza niuliza kitu, but I know, I remember the story and I have that picture image kwa mind yangu.
Mm.
Nikatembea, nikatembea, nikajikuta sijui place inaitwa Homa Bay. Kupita Homa Bay nikaenda place inaitwa Rongo, nika branch Awendo.
Mhm.
Unaona venye nilikuwa natembea?
Mm.
And I could branch to those streets. Kukula haikuwa shida.
Mhm.
Kukula haikuwa shida cause I could eat whatever I found.
Mm.
Unaona? Ikakuwa hivyo. Nikaenda kwa auntie yangu.
Mm.
Auntie yangu anaitwa Beryl.
Berila.
Beryl Akoth.
Mhm.
Huyo ndio auntie yangu. She's a teacher, a primary teacher by that time.
Mm.
So mimi nikaenda hapo hivyo. Alikuwa ameolewa, alikuwa na watoto wawili by that time. So unajua bwanake hakunikaribisha.
Mm.
So she was just forcing issues. I was seeing like sometimes wanakosana juu yangu, unaelewa?
Juu yako eh. Mhm.
So mi nikasema like why, mbona kila mtu mimi nakuwa rejected kila time?
Mm.
What is happening?
Mm.
So kutoka hapo hivyo, mimi ni mjanja bro.
Mm.
Nilikuwa nimetoka Migori hadi Nakuru.
Kwa mguu tena.
Unajua ni si kwa mguu?
Mm.
Ah, singetembea from Migori to Nakuru. Nilitumia bus.
Mhm.
Unajua basi hiyo basi nilitumia aje?
Uliitumiaje?
Mimi niliingia, unaona sasa pale unajua kuna time sikuwa unaweza nikuta kwa nyumba. Nilikuwa napenda kukaa kwa stage.
Venye sasa nilikuwa kama issue nimeona imetokea pale, watu aunti yangu wanagombana na bwanake, natoka naenda.
Unatoka unaenda
Nakaa hata sometimes naweza lala hata siku moja. So alikuwa anasema like huyu kijana mbona sometimes akae huku. So yani ile uoga ilianza akikufa nani atakuwa responsible?
kukupata mapema.
Huyu kijana simtaki. Yani sipendi hiyo tabia yake. Yani sijui kama walikuwa wanataka tu hiyo time wanagombana ama nikue tu hapo, but ndio ni feel your pain.
Ukue hapo. Sasa ndo ufeel hiyo pain.
Sikuwa napenda hivyo. Hadi sometimes alikuwa anaweza nichapa bro. Ushaona ile waya ya stima, I don't know how I can put it. Ile waya ya stima. Mimi nimegongwa. Nimegongwa, ukiona hizi ni maalama. Yani ilikuwa kichapo ingine yenye mtu hawezi vumilia. Mimi nikatoka, nilienda tu kwa stage. Unaona ile time sasa watu magari na panga. Unajua kitambo magari za kukuja Nairobi zilikuwa kama gold from those places.
Ni gumu kupata.
Yeah, that one was early 2000. Yeah, I think early 2000. Because unajua mimi ni born 97.
Hata fare ilikuwa chini kama 200, 300.
Yeah, fare ilikuwa chini. Ilikuwa chini sana. Mimi by that time sikuwa na do, si ati nilikuja na do Nairobi. Mimi kuingia kwa gari, zilikuwa hizi buses zingine zinaitwa sijui Otange, I don't know. Otange sijui, yeah.
Hizo sijasikia.
By that time zilikuwa zinaitwa hivyo. Mimi nikapanda gari. Si gari inapangwa, nikapanda gari, nikaenda kiti ya nyuma chini. Sijui kama unaelewa. Unajua hizo buses, sikuangusha kiti, nilikaingia tu chini ya kiti.
Ukaangusha kiti. Yaani ukalala huko chini ya kiti, huku chini wanaitanga, hey, Wakikuyu wanaita rungu.
Yes. Hiyo sasa, hiyo
Waluhya tunaitanga aje?
chini ya kiti.
Ah, mwe, eh? Sho. Director, niko na director Waluhya hapa wawili wananiambia sho.
So kuingia chini ya kiti, mimi nikatulia tu. Nikalala tu vizuri chini ya kiti. Unajua hiyo chini huko nyuma sasa hiyo kiti mrefu, nikapata space.
Huko nyuma kiti mrefu hivi.
By that time nilikuwa kadogo, hata hiyo kiti ya mbele ingenitosha, but sikuwa nataka watu wajue.
Watu wajue.
By that time nilipata tu mtu mmoja. So yeye aliniona like but hakushughulika. Unaona? Kalikuwa kadem, of which I thank the lady. So nikaingia tu kwa kiti, mimi nikalala tu hapo hivyo ndani. Kidogo kidogo gari ili take time sana, of which nilikuwa nafikiria hata naweza notisiwa niko hapo.
Uko huko chini.
Cause kitambo hizo magari ili zijae ilikuwa inachukua muda sana, cause kukuja Nairobi niliingia kwa hiyo gari kama ilikuwa na watu kama 10.
Uliingia ikiwa na watu wangapi? Hali ya preparation.
Early preparation. So unajua time ilikuwa imefika, mimi nikaingia tu hapo chini kidogo kidogo nasikia gari, cause unajua boot ni hapo kando ya buses, si kama Nissan zenye unaweza finywa na kitu.
Hapo kando Unajua hatutasukumiliwa kitu nyuma, ni wanaweka huko chini kwa mataa hapo.
Hapana, yeah. So everything was just safe. That madam alikuwa na mtoto. So hakuwa anajua kitu inaendelea. Like hakuwa anajua nia yangu. Cause unajua abiria ni abiria. Haizi anza kupiga kelele sijui kuna mtoto ameingia hapa hivi nini nini nini. No. Mimi nikakuja kufika Nakuru. Si hiyo time sikuwa najua ni place nilikuwa ni wapi, ni Nakuru. Mimi nilijikuta hapo hivyo kama gari ilikuwa imepita hiyo side, lakini sijui ilikuwa ina drop watu. Mimi nikashuka tu. Nikaona tu sasa inabidi nishuke. Imagine nimetoka from Kisumu.
Na huku kuwa umeplani ati unatoka huko ukuje Nakuru, wewe uliona tu ushuke hapo.
Hapana, hapana, mimi sikuwa najua nakuja Nakuru, sikuwa najua naenda place, sikuwa najua hata hizo gari.
Uliona tu kuja ushuke hapo.
Nilikuwa nasikia tu Nairobi, lakini nilisema
Na wewe venye uliingia kwa hiyo gari hapo nyuma, intention yako ilikuwa uende wapi ama ilikuwa gani?
intention yangu ilikuwa mimi hiyo gari place itani drop, I know I'll find a home, I'll find penye nitakuwa sawa nayo. Unaelewa? Hiyo ndio ilikuwa intention yangu. Sikuwa na intention mbaya ama gari nipeleke wapi. Nilikuwa najua gari inakuja Nairobi na nilikuwa nasikia gari inakuja Nairobi.
Nairobi, eh.
Unaelewa? So mimi nikakaa tu hapo hivyo, gari ikanifikisha. Imagine I felt nililala. Nililala sana kwa hapo ndani cause I was tired, nilikuwa njaa, then ile moyo kudunda ama inaitwa aje?
Na hata hujui ukishuka utapata food wapi.
Yeah.
Eh.
So ikakuwa hivyo, mi nikafika Nakuru. Kufika Nakuru kuna vitu sita mention. I don't want to mention children's home yenye nilikuwa Nakuru. Juu sijui kama tunaweza wakosea. Unaelewa?
Lakini kama walikusaidia, why don't you mention them? Juu kama walikusaidia.
Naweza mention but maybe sio leo. Sio leo.
Utamention kwa channel yako.
Cause unajua ya nita mention maybe kwa channel yangu.
Kwa channel yako ukiwapea thanks.
Cause unajua hata huko Samaritan alijaribu kuniuliza but sikumwambia the name cause I was not allowed na mama the other, yeah.
All the
So nikafika Nakuru, nikakaa Nakuru karibu kama 3 months kama sina home. I was just there. Na unajua zile manguo zenye nilikuwa nimetoka nazo huko Luo Nyanza, they were now getting torn. Yaani kila kitu imeraruka.
Imeraruka.
But you know the street I could find different shoes, hata kama ni right, left, right.
Hata kama ni size 7 na size 6, bora we mguu imeingia.
Yeah. But sikuwa natembea barefooted. Siwezi sema ati mbele ya kamera nilikuwa natembea barefooted. Nilikuwa navaa kiatu. But the shoe were not my size.
Hata zenye hazifanani.
Zilikuwa viatu. Wewe ujue tu zilikuwa viatu.
Hata hazifanani.
Yeah, zilikuwa zinafanana. So most of the time nilikuwa na kuna place nilikuwa napenda kuenda sana ku relax tu. Then mdogo mdogo nikapatana na kijana mwingine anaitwa Mato. Sijui penye yako, but tulikuwa tunajuana kama Mato, mimi alikuwa anaitwa Maxi. Unaelewa? Jina yangu unajua wewe huwezi sahau jina yako.
Huwezi sahau jina yako.
Huwezi sahau jina yako. Kwa huko unajua pia nilikuwa nimetoka kama nilikuwa nimepewa jina na nilikuwa nimeanza kuenda shule. So ikakuwa process kadogo, shida hapa na pale, hatukuwa tunaweza kosa mahali pa kulala na hata vitu za kukula. So kuna siku ilikuwa siku tu kadogo, of which unajua Mungu akikupangia kitu bro, amekupangia.
Amekupangia, hakuna mtu anaweza change.
Unaelewa? Mimi Mungu, sijui Mungu amenipenda kiasi gani, of which sometimes I do sit down and I thank God for everything. Mimi nilikuwa nimekaa place tu fulani, hii kuombaomba tu, kuombaomba tu. Nikaombaomba, kumbe nilikuwa na hiyo time nilikuwa hizi unajua sasa zile manguo zangu zilikuwa zimeraruka kabisa. So hiyo siku kuna venye unajua hizi kupiki hizi chuma. Tulikuwa tunapiki chuma, tunaenda tunaziweigh.
Mnapimisha kwa kilo.
Tunapimisha kwa kilo. So kuna inatoa, unajua ukipima unaweza toa 30 bob ama uitoe mbao.
Sasa kilo ilikuwa inatoa hapo ngapi?
Unaelewa? So tulikuwa tunatafuta hizo chuma na huyo kijana, tunazipeleka mahali, huyu jamaa anatupimishia, alafu anatupea do. So mi nilikuwa nimechanga, nikachanga changa do yangu, sometimes nilikuwa naweza weka 10 bob, au sikuwa naweza kosa 50 bob by that time. 50 bob, yeah, 50 bob ilikuwa kama pesa yangu, pesa kubwa sana kwa maisha yangu.
Umeanza kuwa sasa kasongo kivyako.
Kwa nilikuwa naweza kula na hiyo 50 bob nimeweka. So hiyo time nilikuwa nimebuy, nimeamua nikabuy nini slippers. Hiyo time kuna vitu zingine zilikuwa zinaitwanga Crocs. Sio hizi Crocs za sahi.
Hizo za kitambo.
Hapana, kuna zingine zile za kitambo za brown. Nikanunua short ingine nilikuwa nimebuy 40 bob. Alafu kuna t-shirt ingine nilikuwa nimeokota tu, but ilikuwa ina good condition.
Sawa.
So venye nilikuwa nimevaa tu vizuri, kuombaomba tu, alafu nikapatana na jamaa fulani hapo hivyo kwa gari. Kumbe huyu jamaa sikuwa najua ni director kwa children's home fulani. So akaniuliza, "Hi, you little boy?" "I'm good." "Okay, what's your name?" Akapata kama naongea kizungu kidogo. "And why are you not in school?" Nikamwambia mimi siendangi shule. "And where are your parents?" Nikamwambia like me I have no parents, but they are, I have parents but hawako na mimi. "And where do you stay?" "I don't stay around." "And which tribe are you?" Nikamwambia hiyo time unajua sikuwa najua hata kuna Jaluo, kuna sijui Luhya.
Ukamwambia I'm from Kisumu.
Yeah, nikamwambia tu I'm from Mahera. "And what are you doing here? Does your parents live around?" Nikamwambia hapana, wanakaa huko South Nyanza. So wako like, eh? Akapita. The following day akakuja. Mi sijui ni nini huyu jamaa aliona kwangu. Unaelewa? Sijui nini aliona kwangu. Kidogo kidogo akakuja. So hakunipata ile place, alinipata na huku chini kidogo. Kuna nimemove kidogo.
Umemove kidogo nyuma.
Ukienda Nakuru, I don't know wewe hujai kuwa Nakuru, si ndio?
Nakuru nimepita pita tukisijakaa Nakuru.
Ningekuelezea vizuri. But akakuja akanipata place fulani na huku chini. Ali place ana parking wana. Ikakuwa hivyo, ikakuwa like nikapatana na akakuja akani approach tu vizuri, akaniambia, "Umekula?" Nikamwambia sijakula. Tukaenda na place fulani. Do you know what? That guy bought me a shoe. He bought me a cloth trouser. It was my first time to put on a trouser. Mi sikuwa navaa trouser, nilikuwa navaa tu tusuruali sijui zinaitwa ngaje. Hizo shorts tudogo tudogo. But I was okay with them by that time. Akaninunulia suruali, nini trouser, kiatu na ka jacket. Though ile shati yangu bado ilikuwa mpya mpya kidogo. So akaniambia, "Hauna wazazi?" "Eh, naweza enda Kisumu niwaone?" So the guy tried, akaenda hadi kwa aunti yangu. Nilikuwa najua, tukarudi naye hadi kwa aunti yangu.
Ulisema twende juu alikuweka kwa gari mkaenda.
Tuende. Exactly. So venye alienda, I don't know venye waliongea nao, then Wakaongea, unajua by that time auntie yangu hakuwa ananishughulikia sana. But venye jamaa alimwendea na details fulani, mapicha, whatever, hizo vitu zingine kadhaa. Mimi unajua auntie yangu ni mtu alikuwa anasoma, so alikuwa amesoma, so alikuwa anajua hapa Max amepata mtu mwenye atamsaidia kuliko kuenda kuteseka wapi huko Ahero.
Uko nje.
Mimi jamaa alinitoa officially kwa auntie yangu, nikakuja Nairobi. Nini, nikakuja tukaenda Nakuru, unaelewa? Tukarudi na yeye tukaenda hapo Children's Home. So unajua kitu ilinitoa Children's Home, sijui venye walikuwa connected na my current parents, kina Baba Ngwash na Mama Ngwash. So mimi kuna siku tu nilikuwa nimeitwa tu. Tulikuwa tumetoka shule. Hiyo time ndio tulikuwa tumefunga. Tumetoka shule. Kwa unajua shule ilikuwa tu within hiyo ng'ambo ingine. Nikaitwa, tukaongea, wakaongea, wakaongea, tukaongea. Mimi nikaambiwa like, Max, si hauna wazazi eh? Sasa tunataka kukupea wazazi wako. Mi nikakuwa like aje. Hiyo by that time ilikuwa ngumu sana nitoke Children's Home cause nilikuwa nimezoeana na wale sana.
Mabeshte wako huko.
Ya mabeshte wako huko. So mi niko like Max anaenda, Max anaenda, wengine wako Max wanaenda. Mi nikaanza kulia, like nikalia, but by that time I was almost approaching 6 years.
Hapo ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa 5 na 7 hapo, 5.7 hapo.
5 to 6, yeah.
Mi nikakuwa like naenda sasa, ikakuwa bla bla bla, mambo tu mingi. Nikaona wana sign, by that time sikuwa najua ni nini wanaandikishana vitu mingi. Mimi pia nikapigwa picha, wakafanya hizo shughuli zingine kando kando, wakanichukua na gari. That's how I found myself
Ati Baba Ngwash na Mama Ngwash.
at Baba Ngwash na Mama Ngwash. Walikuwa wazazi wazuri sana. So sitaki kuingilia sana.
Okay, so hapo ndo life yako ilibadilika kidogo, ukajipata umeenda nje ya Kenya na sasa hizi umeamua kurudi
Sasa ikakuwa story refu sana. I hope people saw everything.
so ndo umeamua kurudi kusaidia street kids, eh?
Ndio nimeamua kurudi. Exactly. My life belongs to the street, bro.
Sasa hapo nilikuwa nataka tufike.
Yeah.
Sasa Max, uko na plans gani na hawa street kids?
Unajua mimi kulingana na uwezo wangu, I can't do it alone. Cause unajua kulingana venye niko hali yangu, niko sawa sana lakini I can't do it alone. Lengo langu kubwa na hawa, nataka ni make sure amekula. Hata nikipatana na mwingine tu hivi nataka ni make sure amekula.
Kula.
Kukula ndio muhimu sana bro. Unajua the moment unakula uko na uhai nzuri, uko na afya nzuri. Hata kama unalala place yenye sio poa, hiyo ni maisha. Lakini kukula ndio kitu muhimu sana kwa maisha.
Muhimu sana.
That's why you see me always with food stuffs. Lazima I make sure wamekula. Ukikula huwezi gonjeka kwa urahisi. Me, I know the street life. Au wapatangi, hakuna wewe umeona mwingine amelazwa, wako poa kila time. They are always healthy because wanakula. Na mimi nikimake sure wamekula sana, nitafurahia na nitajua hawatagonjeka.
Pia utafurahia juu utakumbuka kwenye ulitoka. Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa life yangu ya kitambo.
Kitambo.
Though mi nilinusa, bro, it was the hardest thing in life.
The hardest thing. So watu wenye wanawatch, unataka kama watu akina nani wakusaidie? Juu najua watu wanakuwatch. Umesema kuhusu Eastern TV. Najua people from Eastern TV now are watching you, Max. Unaweza taka wewe au watu wanawatch wakusaidie aje ndo pia wewe uraise au watoto ama ujipate umewasaidia?
Unajua kitu ya maana sana bro, acha nikwambie. Ukifanya mazuri kwa hii dunia, unajua kuna vitu zingine watu wanaweza sema like hii ni mambo ingine, si mambo hii, unaelewa? Mi najua kitu nafanya. Cause mimi ni Mungu ndiye amenifanya nikafika place nimefika.
Huko.
Na hakuna venye naweza pata support mahali na nikose kufikisha hiyo support penye inafaa.
Support mahali. Lazima urudishe return pia.
Unaelewa? Bro, Mungu yuko. Mungu, mtu asiwe seme Mungu hayuko. Mungu yupo, lakini ukitenda mwema, mwema yatakurudia.
Ndio hiyo.
Unaelewa? Ukitenda maovu, maovu yatakufuata.
Pia itakufuata, eh.
Unaelewa? So mimi kitu nataka ama kitu naomba wafuasi wangu, cause unajua mimi niko connected to Eastern TV. Eastern TV ndio naweza sema imezaa hii channel ingine yangu. Unaelewa? And this is a new channel of which we have. Mimi sahii sina resource yoyote yenye naweza sema nataka kupushi, nataka kupushi, nataka kupushi. Siwezi taja mtu like anisaidie. Yule mwingine mwenye ametachiwa na story yangu na story anajua venye, unajua kila mtu anajua street kids wana exist. They are all over. Hata ukienda wapi they are all over. Ukiwa na ile utu ya ubinadamu, yani uweke mtoto wako kwa hiyo harakati. Cause unajua watu ukufa, hujui mtoto wako akikufa, ukikufa we mwenyewe atajikuta wapi, unaelewa? Hujui ukikufa hao watu wenye utawaacha nao Watamweka kwa hali gani na atajikuta wapi kesho? Unaelewa? So mi kitu yenye naweza sema hii, these are like a foundation. Unajua foundation iko na rules and regulations huku Kenya. This my channel will be registered. Lazima ijulikane kila mahali. Lazima government yetu ya Kenya ijue kuna kitu ingine inaendelea, iko hivi na hivi na hivi. Because you know I can't just pop in ni come up na kitu watu wajui hii imetoka wapi. Unaelewa? Naweza fuatwa. Unaelewa?
Ni kweli.
So lazima ikuwe kitu yenye iko registered under our constitution.
Government, hata pia unaweza pewa hiyo ukienda kwa Children's Home, uko na documents zako unaweza waonyesha, then wanakukaribisha juu unakubalika.
Lazima exactly zangu wananitambua huyu ni Max. Exactly. I can't, well, yeah, nakubalika. I can't just pop in with something yenye sio true. So this is a true channel of which with the time people will know or will see. Hizo zenye nilikuwa nimeanza kufanya, nilikuwa nazifanya tu nilikujitolea. Yo, because you know me, I like doing things nikijitolea. So for now, what I may request from our fans, namba yangu will be pinned there.
Waambie, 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 waambie.
The moment umeona kama nafanya kitu inakufurahisha, something that has touched you, the moment unajua story, things that are happening in the street there. Street is not safe for our kids, but they are there. Unaelewa? Wanakuanga tu kuna Mungu. Hawako na wanadamu wenzao. Because street kids are being neglected. Wanaonwa kama watu sio watu. The moment umeona namba yangu hapo hivyo, you know this channel is a true channel. It is something to support the society, to give smile to the street kids. Unaelewa? So guys, support it na ujue Mungu atakurudishia support yako kwa njia nzuri yenye inafaa. I hope people knows who is Max. They know me very well and they know what I'm capable of doing, you know? And they know Max, mimi siwezi kuja huku mbele ya kamera nikuje na ukora. We need to give the street a smile that they deserve. Unaelewa? Mimi sometimes natembeanga huku kwa street. Achana, unajua ukiwa disable, wewe ni mtu mwenye hajiwezi, hiyo naelewa. Lakini kuna ule mtu mwenye ako na akili, lakini hali ya maisha ya liduni, labda wazazi wake wamekufa, labda amefukuzwa na relatives, labda amefanyiwa nini, unaelewa? Wako hapa but they are very sharp in mind. Ni mtu mwenye ukimpeleka shule, those are the people that can be even the president, the engineers, those big people. Unaona? So we need to support them.
Okay, Max anasema msupport na support anataka by then endeni kwa channel yake Max
254 Foundation
254 Foundation TV.
TV.
Subscribe, comment, share and like. Mi kitu ndafanya nitaweka link yake hapo kwa nitwanga description. Hapo tukienda kwa description yangu hapo hivyo utapata link ya Max. Just tap. Itakutuma direct kwa channel ya Max. Subscribe. Watu wanataka kusupport Max, subscribe pale. Max amejitokeza kufanya kazi ile mzuri sana. Max, kuna kitu ingine umesahau kuongea ama umemaliza kuongea?
Kitu yenye naweza ambia watu, hii kitu sio yangu peke yangu. Yule mwingine mwenye na feel kama tunaweza ungana naye. Unaelewa? Tunaweza saidiana naye to give the smile back to the street.
Yeah.
At least you can reach me through my number. Tusaidiane, tushikane mkono, we go give smile to the street. Namba yangu hapo hivyo utaipata hapo hivyo, but I can read it. It is 0792613871. I know it is
Itapita kwa screen hapa chini.
itapita hapo kwa screen. Kindly let us tushikane pamoja to support the street. My friend, they wanasuffer. Street kids wanasuffer. Hakuna mtu anakea. Especially wasichana. Mimi ni boy. Wengine sasa inafika ngadi time wana bro, ni uchungu sana. Ni uchungu sana and I can, yani ni uchungu. I hope hata wewe unaelewa. Hebu niambie mtoto mwenye amefikisha 14 years. Sasa ashakuwa amefika ile sijui wana attend period whatever, hizo vitu kama hizo. Hawana pads. Unapata kama wanaume, unajua that's where men also take advantage. Ili ubaiwe pads lazima mwanaume alale na wewe, which is not good. Wanapata early pregnancy. Yani ni kitu yenye inauma. Hebu niambie kama ni msichana wako. Wewe pia siku moja utakuwa wazazi, kuna wazazi huko nje. So we should come up, at least we give back the smile. That's what I used to tell people. We should give back to the street kids.
Straight kids.
At least hao pia wa feel like they are also people. Wasikuwe neglected, bro. Yeah, that's what I can tell people. Otherwise, thank you, Kito, for coming. I called you. I appreciated what you've done. And may God bless you. May God bless whoever will support me. Thank you so much.
Okay, mi nimesema asante sana, tumepata kutoka kwa Max. Max ameongea maneno yake venye tulikuwa tumeplan, na Max ameeleza venye atakuwa na support. Una support The Street Kids.
The street kids.
Mi nilikuwa nataka kufanyia interview Max kuhusu channel yake na ametuelezea kiundani kabisa. Kama hauja sikiza vizuri unaweza rudia hii video, na kama bado huwezi follow the link on the description, utapata channel ya Max pale, utaona what Max do there. Max anafanya kazi ile mzuri sana, anaingia kwa street, anachapa show. Mimi kinaweza waambia tukutane next time. We are out. Love, peace and unity. Tupatane next time kwa video ingine tukifanya interview zingine. Na bado kando na hiyo director, kando na hiyo we are trying to change up the content to patanisho show. So kama unataka kupatanishwa, unataka kufanya nini? Whether piga the number inapita hapa chini ya screen, ukiniita the director Kito, na nikiwa na madirectors wangu wengine huko nyuma ya kamera, Eric, Aleki na kuna wengine na wengine. Tumesema asanteni sana na tukutane next time. Bye.